Ebana, ni mkali wa kitaa, nani zaidi kati ya Rwamishenye ama Kashai? Kashai wao wanakwambia ukiingia mjini kati tu maskani yako itakuwa Kashai, kwa sababu ndo kata ya mjini kati. Wao wanajiita wilaya mpya ama tarafa mpya, lakini wengine wanakwambia Rwamishenye bana ndo baba lao. Wao Rwamishenye wanakwambia huwezi kuingia mjini kati kama hujapita Rwamishenye. Kwa hiyo wanakwambia wao ndio lango la kuingia Bukoba. Sasa ngebe ni nyingi, na sisi tukasema tusiandikie mate, sisi tunaweka nani mkali wa kitaa. Mashindano ya mpira wa miguu zitapigwa mechi mbili, nyumbani na ugenini. Tarehe 13 Jumapili napigwa Kashai, tarehe 20 napigwa Rwamishenye. Sasa niko na wana hapa kutoka Kashai, niko na master hapa mwenyewe, mwalimu wa timu. Bana, inakuwaje?
Ya, mambo ni mazuri. Mi kwa majina naitwa Abdalla Kibanda, ni mwalimu wa timu ya mpira wa miguu Kashai. Na kiufupi tu mimi nitazungumza kiufundi. Tumejiandaa kwenda kucheza mechi hiyo. Si mechi nyepesi na itakuwa ni mechi ngumu, pia itakuwa mechi nzuri kwa sababu tunafanya mazoezi kwa pamoja kama timu Kashai. Tunajiandaa na naamini Rwamishenye ni timu ambazo ni shindani, wana timu nzuri, wana watu wanafahamu mpira, wanajua mipango nje na ndani. Kwa hiyo naamini timu itakuwa timu yao ni ngumu, pia tutaenda kucheza mechi ambayo yenye ushindani. Kwa hiyo niwaambie tu watu waje, wadau wa timu ya Kashai na washabiki wa mpira kwa manispaa ya Bukoba mjini na mkoa kiujumla, watu waje waangalie mechi, waje waangalie Kashai mamasta tunafanya nini, waje waone pia Rwamishenye wamejiandaa vizuri, naamini hivyo kwa sababu kuna watu wa mpira, waje tushindane, watu wapate burudani. Kwa hiyo mimi nawakaribisha katika viwanja vya shule ya msingi Kashai siku ya Jumapili tarehe 13. Karibuni nyote wadau wa mpira, karibuni sana.
Kumekuwa na upinzani mkubwa sana. Unapozungumzia soka la Bukoba Manispaa, unazungumzia Kashai, unazungumzia Rwamishenye, na inapokuja mechi baina ya majanti wawili, mara zote mji unasimama. Kiufundi mmejipangaje kama timu kuhakikisha kwamba sasa hivi, maana kuna ngebe Rwamishenye wao wanasema hawawezi kubali kwa sababu mwisho wa siku ni game, lakini tunatafuta sasa nani atabaki kwenye vichwa vya mashabiki, nani atabaki kwenye vinywa vya wakazi wa Bukoba Manispaa, na hayo yote yanapatikana uwanjani. Kiufundi mmejiandaa vipi?
Ya kiufundi sisi tunajiandaa kwa sababu ni timu, tupo si kwa ajili ya mashindano wala mechi kama tamasha kama hili. Sisi tupo ni timu ambayo ipo mchezoni muda wote na tunajiandaa kwa mashindano mbalimbali. Yakija mashindano ya namna hii pia tunakwenda kucheza tukiwa kama timu na tumejiandaa vizuri. Lakini pia niseme Rwamishenye ni watu ambao tunakwenda kukutana nao tukiwa na tahadhari, kwa sababu ni timu ambayo tumetoka kukutana nayo kwenye mashindano hivi karibuni hapa mwezi mmoja nyuma tumekutana nao Kaitaba, walikuwa kundi letu pia tulikuwa nao kwenye kundi moja, tuliwafunga mechi ya kwanza. Lakini pia mechi ya pili tulienda kukutana nusu fainali, tuliwafunga nusu fainali na kuelekea fainali. Kwa hiyo si timu nyepesi, ni timu shindani, ni timu ina watu wenye uwezo. Na niseme tu, natoa wito kwa wanabukoba na mkoa kiujumla, watu waje waangalie nini tunafanya kama Kashai, lakini nini watafanya kama Rwamishenye. Itakuwa ni burudani ya kutosha, waje na wakaribisha sana wote wadau wa mpira.
Bana, naona hapa umezungukwa na jeshi la Kashai. Ukizungumza Kashai bana, Kashai ni maarufu sana hata ukienda nje ya mikoa. Bana, Rwamishenye wanasema Kashai watoto wadogo tu, pamoja na kwamba tumekutana nao kwenye mashindano wametufunga, lakini wao wanasema, wanatumia msemo kwamba mimi kwa mpiga ndumba. Nyinyi mnasemaje?
Tunachotaka kuambia bwana Rwami ni wajipange kabisa, maana sisi tumejiandaa nje na ndani pia. Kwa hiyo yani ni waje kwa ndumba, waje kwa nini, hapo wanafungwa.
Ukisema nje ndani unamaanisha nini? Maana wao wanasema mnafikia fikia vitu.
Yaani wakija watakula, wakienda wataoga. Sisi tunachowaambia tumejipanga. Kiukweli tumejipanga vya kutosha, yani vya kutosha kabisa.
Hiyo tarehe 13 wa kutosha.
Na sidhani hata niwaambieje, mimi nachowaambia tuko vizuri.
Mko vizuri.
Tuko vizuri kabisa.
Zinapigwa game mbili hapa, nyumbani na ugenini.
Mimi nachoona hapo haraka haraka kwetu ni ushindi, pointi 3 ni muhimu na tunaenda kwa pointi 3 ni muhimu.
Tunaanzia kwetu.
Na magoli ya kutosha mvua.
Kitu gani kinakupa jeuri bana? Kitu gani kinakupa jeuri?
Tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi kizuri, tunaye mwalimu wetu hapa Tishadula, tunamwamini sana. Kwa hiyo tunajua tumejipanga vizuri, uwezo wa kuchukua hizo pointi 3 nje ndani upo kabisa.
Au sio? Bana, we una washikaji Rwamishenye kule bila shaka. Unajua mji wetu huu tunajua kwamba tunaingiliana. Wewe una washikaji kule Rwamishenye ambao na pengine wao wako wanapiga tambo sasa hivi. Wape salamu.
Mi kusema ukweli sina mengi ya kuongea, labda tu nawakaribisha maeneo mbalimbali, wakaribia hapa Kashai, waangalie mchezo unaoenda kuchezeka.
Mbona kinyonge, yani kama unawaogopa hivi.
So kinyonge. Unajua kwa nini? So kinyonge kwa sababu Kashai sisi tunajifanyaje? Tunajiamini.
Mnawamudu Rwamishenye.
Tunawamudu yani.
Au sio?
Wetu wa kufanya sisi tunawakaribisha, karibuni sana. Karibu na nili kwenye uwanja wetu wa Kashai.
Tarehe 13 mwanangu dimbani hapa. Naona Kashai kinyonge kinyonge Rwamishenye.
Ya, mna sio kinyonge sana, sio kinyonge sana.
Unaambiaje tarehe 13 hapatoshi?
Sisi tunaomba mechi zote tuchezee Rwamishenye kwenye uwanja wao.
Ya unataka game zote mpige Rwamishenye? Ah, hizo dharau bana, hizo dharau.
Tupigie pale pale.
Wewe Rwamishenye? Ah, jamaa dharau.
Sisi tunataka game zote tuchapie pale pale zote mbili.
Kwamba game zote mbili
Sisi hatutaki home and away, tunataka tuchezee kwao.
muwafate kule kule.
Yani tuzipige, yani tuwapige ya kwanza, tukirudi ya pili tuwapige, tuwafundishe na mpira.
Kitu gani kinakupa jeuri wewe bana, usiwatishe bana.
Tumewafunga mara mbili.
Ah.
Nimemfunga kwenye makundi, nimemfunga nusu finali.
Rekodi haichezi lakini wanasema.
Nani?
Rekodi hazichezi.
Rekodi inacheza.
Au sio?
Yanga bingwa mara ngapi na Simba mara ngapi kama rekodi haichezi?
Kwa hiyo unaambia tarehe 13 akija hapa ameatimba.
Mapema.
Da.
Yaani sisi tunaomba tuchezee kwao zote mbili.
Game zote mbili. Bana daktari. Hapa master anakuambia game zote mbili zipigwe Rwamishenye.
Game zote mbili zipigwe Rwamishenye kwa sababu Rwamishenye wanajua kwamba Kashai ni kata kubwa. Kwanza diwani wao nampenda sana yule nani Swedi yule anachanganyikiwa sana. Yaani Rwamishenye tunawatamani sana. Yaani Rwamishenye hamtoki, tutapiga nje ndani, tutapiga kwao, tutakuja kwetu tutapiga.
Au sio?
Na kama inawezekana kama alivyosema jamaa yangu, au tupigie pale pale Rwamishenye game zote zipigwe kule juu tumalize mambo.
Kwa game zote mbili zipigwe juu kule.
Sisi tumeshajipanga, mwalimu kajipanga, mimi kama daktari nimejipanga kwa ajili ya tarehe 13.
Ah, Hebu daktari bana tuambie kipi kinakupa jeuri au mnapiga na mizizi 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 nini?
Hapana, kinachonipa jeuri mwalimu wetu ni mzuri na kikosa amekiandaa tokea kimetoka kwenye mashindano mpaka sasa hivi kinaendelea na mazoezi.
Kwa ni moto moto yani.
Kwa hiyo moto moto. Kwa hiyo Rwamishenye waje wamejipanga sawa sawa. Swedi atalia.
Jumapili wame
Swedi atalia, Swedi namtamani sana yule. Yule Swedi yule.
daktari
Nampenda sana, huwa anaingia kwenye redio anababaika sana. Sasa ajue safari hii haya ama yatimba tena mara nyingine tena.
ameatimba. Una washikaji zako kule Rwamishenye.
Kwa hiyo Rwamishenye na washikaji zangu kibao sana tena ambao wengi nimecheza nao mpira na wapa salamu akina Toro.
Wape salamu. Waambie wameatimba.
Wakina Toro wameatimba pia na Mheshimiwa Swedi ni rafiki yangu sana yule, namfahamu jamaa naye ameatimba, nampa salamu.
Ameatimba.
Kwa hiyo aje amejiandaa.
Kwa hiyo ile mkali wa kitaa Kashai baba lao.
Akija Kashai hapa atoki. Kashai baba lao kwa sababu Kashai ni kata kubwa anajua hata wenyewe.
Au sio? Lakini wao wanasema uingii kati bila kupita Rwamishenye, wao ndio wako mlangoni.
Hapa ndio wanatufungulia alafu sasa sisi huko
Ndio wanawafungulia wao.
Tunazungukia njia ya Kibeta.
Au mmepanda airport mmetokea hivi?
ila waje wamejipanga kama tunavyosema, waje wamejipanga kwa sababu timu yetu sisi ni bora sana tokea mashindano yameisha ya Mbunge Cup mpaka sasa hivi wako mazoezini.
Au sio? Mpo kazini.
Kwa hiyo tunachokivuna sisi tunakuwa tumekipanda kweli.
Au sio? Bidada njoo, bidada njoo bana, bidada njoo. Sisi tumepita Rwamishenye kule wakina dada wamekimbia. Na sisi tunaposema mkali wa kitaa tunamaanisha kote kote kwenye soka, warembo, mziki, dance na kila kitu. Hebu waambie. Wape maneno wadada wa Rwamishenye wamelala wale. Waambie.
Kwa kweli wadada wa Rwamishenye wameatimba.
Oh yeah. Kwa wadada wa Kashai, wewe unawakilisha hapa.
Tuko fiti, ndio tunawakilisha, ndio tuko vizuri, tunatoka kabisa.
Mko vizuri. Jumapili mnatoka? Wewe umejipangaje?
Nimejipanga.
Sinaulizia zile. Bana, hao ni Kashai, ni mkali wa kitaa. Kashai wameweka tambo zao, wanaambia Rwamishenye wameatimba. Diwani Swedi, bana, daktari anasema umeatimba hapa Jumapili hapa hapatoshi. Sasa na sisi tusiandikie mate, au sio? Tusiandikie mate, Jumapili tutajua nani mkali wa kitaa. Bana mwalimu, sisi tunawatakia maandalizi mema kuelekea game ya Jumapili.
Asante sana, asante sana. Pia tunawatakia kazi njema. Lakini pia niseme tu, dokta kaongelea hapa kuhusu Mheshimiwa Diwani Swedi Rwamishenye pale. Ni mtu wa michezo na ni mtu ambaye anaguswa sana na anajua kazi yetu sisi kama Kashai, lakini nataka kumtumia tu salamu nimwambie mwenzie diwani mwenzake, hii interview angekuwa anafanya yeye Mheshimiwa Ramadhani Kambuga, hii interview ingekuwa ya kwake, lakini bahati mbaya au nzuri basi yuko kwenye mkutano na majukumu ya chama pale Kashai.
Au sio? Diwani Rama. Au sio?
Baada ya majukumu hayo basi tutampa mrejesho nini kimeendelea, lakini ajue watakutana kwa sababu naamini wote watakuwepo.
Watakutana. Bana, shukrani sana.
Bwana poa sana.
Pamoja sana wanangu. Haya.